Zara Lazima Niwe Raisi, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Zara akiwa na Remi wanatembea huku akiwa anapeana vitu vidogo vidogo kama vile barafu pamoja na karanga. Waliweza kukutana na hasimu wa Remi ambaye ni kijana Eric, ambaye pia ndo kaka mkuu wa shule ile, naye alikuwa akimfuatilia Zara na alikuwa ameweza kumuonya mara kadhaa Remi kwamba akae mbali na Zara kwa kuwa yeye anampenda Zara na akiapa ya kwamba kwa namna yoyote ile ataweza kuwa na Zara bila kujali nini. Sasa swali ni je, walichukua maamuzi gani mara baada ya kukutana naye uso kwa uso mara pale? Majibu basi utapata katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri iitwayo Zara. Mimi ni Director Weni, lakini mtunzi ni Salma Ramadhani, na unaweza kumpata vizuri kabisa na riwaya zake zote kupitia Facebook page yake iitwayo Love Kiss Series, lakini pia Instagram utampata kwa love_kisslady, na lakini WhatsApp utaweza kumpata kwa nambari yake 0676 168 548. Lakini Simulizi Mix unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, subscribe kwa simulizi hii na nyingine nyingi na nzuri zinazokujia kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Remi alirudisha macho kwa Zara. Vipi, niondoke? Aliuliza Remi. Nope, twenzetu, alijibu Zara, kisha akamwelekea Remi na kupitisha mkono wake katika mkono wa Remi, kisha akaendelea na safari zao. Walipofika mbele kidogo, Zara aliutoa mkono wake. Samahani. Kwa nini? Kukushika mkono, alijibu Zara. Wala haina shida mbona, alijibu Remi, kisha akapuliza maganda ya karanga na kumpatia ambazo ameshamenya. Kwa nini unafanya hivyo? Vipi? Kunifungulia barafu, kunimenyea karanga? Kwa sababu moyo wako uliridhishwa na vitu vidogo vidogo tu, alijibu Remi akitabasamu, kisha akapeleka mkono wake kichwani mwa Zara na kutoa uchafu. Zara alitabasamu na kumtizama tu Remi, kisha akaishilia kucheka chini kwa chini na kutupia karanga zile mdomoni mwake. Jioni ya siku hiyo. Hivi dada, moyo wa mwanaume ulizishwa na nini? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nataka tu kujua. Sina uhakika, ila Joseph wangu anasema anafurahi kuliona tabasamu langu, kuona mkono wangu, pua yangu, yani kila kitu kilicho cha kwangu. Alijibu Zara. Nancy alimsogelea kisha akamuuliza. Nani? Huyo bwana ni nani? Remi, alijibu Zara na kutabasamu. Unampenda eh? Sijui, alijibu Zara kisha akainuka na kuondoka. We, njoo hapa. Njoo hapa uniambie, alisema Nancy, kisha naye akainuka na kumfuata Zara. Upande wa Remi na Sabato. Leo unacheka kweli yani, alisema Sabato, na Remi akajitengeneza vizuri kisha akatabasamu. Kenua tu. Maana uliniambia hapa leo kwamba hauji shule. Nimemwambia Zara vile na shangaa dakika moja haijapita uko naye. Kweli sikutaka kuja shule, lakini nilipokuwa hapa yani kila saa nilikuwa namuona Zara. Nikwambie kitu cha yangu. Mimi nafikiri nimempenda Zara. Na sio kumpenda tu bali nimezimia kabisa katika moyo wake. Yaani sijui hata kama mnanielewa. Bora tulivyotambua kwamba sikuelewi. Hivi Remi, alizungumza Sabato kisha akashuka chini na kumshika magoti. Ndugu yangu, hausikitiki nafsi yako? Yule demu mpaka Mwalimu Alphonse anammendea. Bado Eric. Hivi wewe hujionee huruma? Tena bora Teacher Alphonse. Haya, Eric na hilo kundi lake. Remie, hebu temana na huyo demu chali yangu. Hapana. Kesho nataka nimuombe Zara tuende naye Mahara. Wapi? Remi alitabasamu tu. Hapana, huko ni kuonyesha wewe mwenyewe. Ile ni sehemu yangu ya siri bana. Yaani umeshaanza kumuonyesha mpaka sehemu zangu za siri?
Basi siku iliyofuata ilikuwa ni asubuhi na watu walikuwa mstarini. Hata Zara na Remi nao siku hizo walikuwa wakiwahi pasina kufahamu sababu gani inawafanya wawahi. Ticha Alfonsi alikuwa akitoa maelezo na hapo aliweza kumuona Remi aliyekuwa akimtazama Zara huku Zara akimtazama kwa kuibiaibia tena akitabasamu. Ticha Alfonsi alipomtazama Remi na shule nzima ilianza kupepesa macho ikitafuta ni wapi alipotazama Ticha Alfonsi. Remi, akaita Ticha Alfonsi. Yes sir, alijibu Remi na shule nzima sasa macho yake yote yalikuwa kwa Remi. Wekea umakini kinachotaka kuzungumza hapa mbele. Yes sir, alijibu Remi na kurudisha tena macho yake kwa Zara. Nimesema unitazame mimi na sio Zara, alifoka Ticha Alfonsi. Hapana, umesema niwekee umakini unachokizungumza na sio unachokifanya mwalimu, alijibu Remi na kutoa macho yake kwa Zara kisha akayapeleka kwa mwalimu Alfonsi na kumwachia tabasamu. Wekea umakini unachotaka kuzungumza na unachotaka kukifanya, alisema Ticha Alfonsi, na Remi akaitikia ndio mwalimu, kisha akajikolesha na kusimama attention. Zara aliangua kicheko na kumfanya Remi ageukie upande ule na kumtizama jinsi anavyotabasamu. Samahani mwalimu, alisema Zara na kuziba mdomo wake. Hebu njoo huku mbele, alisema Ticha Alfonsi, na Zara alianza kusogea taratibu kabisa. Hebu nenda darasani. Zara, nenda darasani, alitoa kauli hiyo Madam Clara, kisha akamshika mwalimu Alfonsi mkono wakiwa wanaelekea darasani. Mbona ulifurahi sana? Aliuliza Remi. Hamna, alijibu Zara ukajizuia kucheka. Sawa, alijibu Remi kisha akamshika mkono Zara ambaye alishtuka, kisha akamwachia na kupiga hatua mbili mbele, akamgeukia na kumwambia saa 4. Kisha akatabasamu zaidi na kugeuka zake. Saa 4? Alijiuliza, na hapo alihisi kuna kitu mkononi mwake. Alikutana na karatasi ikiwa imeandikwa kwa mwandiko safi kabisa. Kuna mahali nataka nikupeleke. Nitakusubiria nje ya gate. Zara alitabasamu na hapo alielewa maana ya kuambiwa saa 4. Kikaratasi kile alikiweka kwenye mfuko wa sketi yake, na sasa kilichopata shida ni saa, maana kila saa alikuwa akitazama huku akitabasamu. Ilifika saa 4 kasoro na Zara alianza kutabasamu. Uko bize leo? Kila saa unatazama saa, unataka kutoroka saa 4 au? Yep, kuna mtu anataka kunitorosha, alijibu Zara na kutabasamu. Nani? Remi? Zara alitikisa kichwa na Liz akapiga kelele. Alivyoona darasa zima linamtazama, alimshika Zara mkono na kuelekea naye chooni. Upande wa Sabato na Remi. Kwa hiyo unaenda kweli? Aliuliza Sabato. Eh, alijibu Remi huku akitazama saa yake. Amekubali? Alijiuliza swali lile kisha akasema sijamuuliza mimi. Wewe una maajabu kweli wewe. Ukute aendi, umeshasubiri masaa yote yale. Hawezi kataa lakini, alisema Remi na kuitazama saa yake. Muda umefika, aliongezea kisha akashusha pumzi ndefu na kumtazama Sabato ambaye alimtakia kila la heri. Remi alivaa begi lake kisha akatoka zake nje, na wakati wote huo macho ya Jasmine yalikuwa kwa Remi aliyekuwa akiondoka. Kwa hiyo wameamua kuwa serious sasa eh? Alijiuliza mwenyewe na kisha akakalia kiti chake huku akionekana mwenye hasira kweli kweli. Remi sasa alikuwa nje ya geti la shule huku akisubiri kama ataweza kumuona Zara. Dakika 10 zilipita pasina Zara kutokea. Inawezekana Zara hataki kuja, na mimi sio ningemuuliza kama yupo tayari au la. Au kuna mara nimekosea? Alijiuliza Remi, na hapo akashusha pumzi ndefu, lakini alihisi kuna mtu mbele yake, na alipoweza kuona tu viatu alitabasamu. Mara hiyo hiyo alielekea usoni ili aweze kuthibitisha kama ndiye. Tabasamu lote liliisha na kubaki akishangaa. Zara, aliita kwa mshangao kisha akatabasamu. You look so beautiful. Sante, Lizi ndo kanipaka, alisema Zara kisha akaanza kupeleka mkono wake mdomoni. Hapana, alisema Remi na kumshika mkono. Umependeza kweli na hiyo uliyopaka usoni. Ah, alisema Zara kisha akaosha mkono wake chini. Remi alimwachia kisha akamwambia, tunaweza kwenda? Ndiyo, alijibu Zara. Nikusaidie begi? Hapana, alijibu Zara kisha akawa anatembea haraka haraka. Alijikwaa na kutaka kudondoka ila aliwahiwa na Remi na kufanya wasogeleane karibu zaidi.
Jasmine alikuwa akizungumza na simu. Ndio baba, wameanzisha mahusiano. Hapana, sidhani kama wanafahamiana. Ila nataka nikuambie tu ufanye haraka maana Remi ni wangu. Siwezi mwachia mwanamke mwingine hata kidogo. Usijali mwanangu, si unajua nikishakuwa rais hamna kitu ambacho kipo ndani ya hii nchi ya Uhai Kwanza kisiwe chako, alijibu baba yake na Jasmine ambaye ndiye tajiri aliyekuwa anatikisa nchi yote hiyo ya Uhai Kwanza. Anasemaje mwanao? Aliuliza mama yake na Jasmine. Mwanao kampenda mtoto wa Waziri Kude. Ila cha kufurahisha zaidi ni kwamba mtoto wa Waziri Salma na Kude wote wameanza kupendana. Plani yako ni ipi mme wangu? Mwezi wa 10 mwaka ujao, maana nataka nipoteze familia ya mawaziri wote walipo pamoja na watoto wao ili nisipate shida wakati nitakapoanza kuiweka familia yangu madarakani. Basi upande wa pili Zara alishuka katika pikipiki iliyokuwa ikiendeshwa na Remi. Njiani hii, alisema Remi kisha akatangulia mbele. Wow. Ash. Mbona naogopa hata kumshika mkono? Alizungumza moyoni Remi. Hivi kwa mfano akinibaka nitaweza kupiga kelele? Huku ni wapi kwenye miti mingi hivi? Upande wa shuleni. Zara yuko wapi? Aliuliza Teacher Alphonse, na Liz alikuwa kimya akijifanyaje msikia. We Liz? Na mwalimu, yuko wapi Zara? Uwani, alijibu Liz. Sawa, alijibu Teacher Alphonse kisha kuweka vitabu vyake chini na kuandika tarehe ubaoni. Upande wa pili darasani kwa Remi. Yuko wapi Remi? Aliuliza Madam Clara. Ameelekea msalani, alijibu Sabato haraka haraka, naye Jasmine alimtazama. Huku nako Remi alipunguza hatua na hatimaye aliweza kufikiwa na Zara aliyekuwa akitembea taratibu. Walitazamana kisha wakatabasamu kwa kila mmoja. Remi alianza taratibu kupeleka mkono wake katika mkono wa Zara uliokuwa umeshikilia sketi yake. Alishusha pumzi ndefu Remi kisha akamshika Zara mabega na kumgeuza huku akiacha tabasamu. Unahisi kusisimka nilivyokushika? Zara alimtazama kisha akatabasamu na kutikisa kichwa. Hata mimi tena nahisi uoga nikiwa karibu na wewe. Alizungumza na kucheka kisha akaachia mikono yake katika mabega ya Zara, alafu akaunyosha mkono mmoja. Nataka nikushike mkono. Zara alitoa mikono yote miwili na Remi alitabasamu kisha akapokea mkono mmoja na kuianza safari. Nyumbani kwa Pondamali, baba mzazi wa Jasmine na mkewe aliyekuwa akimalizia kuzungumza na simu. Unazungumza na nani? Nilikuwa nazungumza na watu wangu kutokea pande zote mbele za waziri, na nimepata taarifa ya kuwa Remi na Zara wametoroka shule na wameenda kwenye miadi yao. Una maana gani sasa? Kwa kuwa kila mmoja hamfahamu mtoto wa mwenzake, nataka kila mmoja amuue mtoto wa mwenzake, na hiyo pia itakuwa ni njia rahisi ya kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Upande wa pili. Kwa hiyo Clara anaanza kunidanganya mimi? Aliuliza waziri. Upande wa tatu. Huyu mjinga Alphonse huyu. Sijui tu nilimpigia simu na akaniambia kwamba Remi hana mahusiano na binti yoyote. Sasa kwa nini nilificha kuhusu huyu mpuuzi? Alifoka waziri Mkude. Mpigie simu huyo mjinga, nataka kuzungumza naye. Pia upande wa Madam Clara simu iliita na alitoka darasani. Wakati huo pia simu ya Teacher Alphonse nayo ikaita naye akatoka darasani. Remi, alisema Teacher Alphonse, na Madam Clara naye wakati huo alisema Zara. Waliweza kupishana kila mmoja akielekea darasa alilotoka mwenzake. Remi yuko wapi? Aliuliza Teacher Alphonse, na Sabato alibaki akiwa na kigumizi. Zara, Zara, Rezi, Zara yuko wapi? Abe, aliitikia Lizi kisha akasema na kuonekana amejawa na uoga. Yuko wapi Remi? Aliuliza Teacher Alphonse kwa sauti ya mashaka huku akikumbuka ya kuwa hata Zara hayupo darasani. Ameondoka na Zara sio? Aliuliza Teacher Alphonse, na jina lile Waziri Kude aliweza kulisikia. Zara?
Aliuliza Waziri Kude. Huyo Remi ndo nani? Upande wa pili pia Salma aliweza kuuliza baada ya kuweza kulisikia jina hilo Madam Clara akilitaja darasani kwa kina Remi. Aliuliza pia Waziri Salma baada ya kuweza kusikia jina hilo Madam Clara akilitaja. Ilipita nusu sana bado Madam Clara akiendelea kumtafuta Zara huku wakipishana na Teacher Alfonsi aliyekuwa akimtafuta Remi. Karibu, alisema Mama Nancy na kufungua mlango. Samahani mama, mimi ni mwalimu wake na Zara. Naitwa Teacher Alfonsi, nilikuwa namuulizia kama yupo hapa. Hapana, kwani hayupo shule? Haonekani, ina maana hajaja kabisa? Hapana, alijibu Mama Nancy. Madam Clara naye ametoka hapa na alikuwa anamtafuta Zara na nimemwambia kwamba hayupo, alijibu Mama Nancy. Sawa, alijibu Teacher Alfonsi kisha akaanza kuondoka. Remi ndo ametoka na binti yangu? Aliuliza Mama Nancy. Naam, aliitikia Teacher Alfonsi. Na wakati huo shuleni Eric alipata taarifa zile. Nikimkamata huyo Remi na muua na Zara na baka. Sawa, nafikiri ni wazo zuri. Cha msingi lazima tumkamate yule Sabato na aseme ni wapi ameenda, aliongeza Mr. Paul, na wa ukweli alisema tuanze maisha sasa. Baadaye alionekana Sabato akiwa chini na damu nyingi zikimtoka, kiatu cheusi kikiwa juu ya kifua chake. Yuko wapi mtoto mwenzio? Remi kampeleka wapi Zara? Aliuliza Eric na kumpiga teke jingine. Oya Mr. Paul, mshike huyo jamaa. Ashampiga sana huyo dogo. Oi dogo, alisema wa ukweli kwa kimtikisa tikisa kifuani Sabato kwa kutumia mguu wake. Wapi kaenda Remi? Sijui, alijibu Sabato akiwa anajikongoja akae vizuri, lakini alipigwa na teke jingine. Ghafla alisikia muungurumo wa pikipiki nyuma yake na hapo alikuwa Zara na Remi. Sabato, Sabato, aliita Remi baada ya kushuka kwenye pikipiki. Alimfuata Sabato aliyekuwa chini huku akigumia kwa maumivu. Sabato alimshika na kuanza kumpapasa sehemu zilizokuwa na damu. Wamekupiga? Sabato alitabasamu kisha kumwambia, mara ya kwanza nilikwambia tutapata tabu wote, alijibu Sabato na kuzimia. Remi akasimama akionyesha wazi kabisa ya kuwa amekasirika na kitendo kile. Nini? Aliuliza Eric na kusogea kisha akampushi. Remi akanyosha mkono wake kutaka kumsukuma na yeye, lakini akasikia sauti ya Zara ikimuita. Hapo hapo ikaingia gari moja na alitoka mfanyakazi mmoja, na muda huo huo alitokea Teacher Alfonsi. Mlango wa gari ukafunguliwa na Remi alimtaka Teacher Alfonsi amwekee umakini Sabato. Remi alipanda ndani ya gari na kuondoka, na hazikupita hata sekunde 10 ikaja gari nyingine na mlango ulifunguliwa. Muda huo huo nao aliingia Madam Clara akimtizama Zara. Zara alipanda ndani ya gari na kuondoka. Madam Clara na Teacher Alfonsi waliweza kumuonya Eric na wenzake. Kuwa makini na Remi, kwani unaweza kupoteza mpaka familia kwa kumgusa hata ukucha wake. Kisha akaondoka zake. Mwanangu, hiki kilichotokea hapo umekielewa? Aliuliza Mr. Paul, na Eric alibaki akijiuliza moyoni. Mbona kama nimemuona Waziri Kude? Upande mwingine kilisikia kibao kilichoweza kutua shavuni mwa Zara, na wakati huo ndicho kilichoweza kutokea upande wa Remi. Mpumbavu wewe, ndicho nilichoweza kupeleka pale? Aliuliza Waziri Kude. Nimekupeleka pale ili uwe na mahusiano na mtoto wa Waziri Salma ili mimi niwe rais. Lakini unakwenda kuweka mahusiano na visichana vya ajabu ajabu. Lakini upande wa pili aliulizwa Zara, umekuwa mkubwa sasa mpaka unatoroka shule kwenda kwa wanaume, si ndio? Mama, Remi sio mwanaume. Huyu mbwa ananibishia mimi, alisema Salma na kumpiga kibao kingine kilichoweza kumpeleka chini. Nataka kichwa cha huyo ng'ombe hapa, alisema Waziri Salma. Na akifa sahau kuwa rais, maana mimi ndio njia pekee ya kufanya uwe rais, alizungumza Zara, na mama yake alimtazama kwa hasira. Upande wa pili Remi akasema, kama atakufa Zara sahau kuhusu rais. Kwa hiyo unanitisha mimi, si ndio? Aliuliza Waziri Kude. Ukitaka kujua sikutishi, jaribu kumua uone, alijibu Remi, na baba yake alitupa glasi chini na kuivunja kabisa. Sawa, timiza ahadi yako. Nataka umfanye Waziri Salim asiwe katika kinyang'anyiro cha urais. Nipe siku 3, nitamtafuta binti yake na nitamwekea madawa ya kulevya ili kuiua familia yake nzima, ila usimguse Zara hata unywele wake. Sawa, alijibu Waziri Kude, na Remi alipoondoka alisema, Akishamaliza kazi yake nataka kukiona kichwa huyo binti. Na hiyo ndio ilikuwa kauli kutoka kwa Waziri Salma ya kuwa kwamba Zara atakapomaliza kazi yake basi atahitaji kuona kichwa cha yule kijana. Nataka mwili wa huyo mjinga pindi atakapoweza kuimaliza hiyo kazi, kwani uzuri wake bado na uhitaji na una kazi kubwa sana kwangu. Basi alionekana Lemi akiwa anatembea kuelekea kwake huku akiwa mwingi wa mawazo. Sina cha kufanya, atanisamea huyo binti, ila hii ndo furaha yangu. Baada ya kuwa na huzuni kwa miaka mingi siwezi kuipoteza kwa kipindi kifupi hivi. Alipokelewa na Teacher Alphonse na muda wote huo Eric alikuwa nyuma ya Teacher Alphonse aliyekuwa anatambua hilo kabisa. Eric ananifuata kuanzia mchana ule. Kuwa naye makini, kwani anaweza kusababisha matatizo juu yako. Usijali, nimeshamwandalia dawa yake, alijibu Lemi kisha akauliza, Zara yupo salama? Ndiyo, alijibu Teacher Alphonse huku akiweza kulikumbuka lile gari alilopanda Zara. Mbona kama na mawazo? Hamna, alijibu Teacher Alphonse. Najua umenilea tangu nilipokuwa mdogo. Unatambua madhira na tabu zote nilizoweza kuzipitia mimi tangu nikiwa mdogo. Sijawahi kuwa na furaha mimi katika maisha yangu yote. Ila tangu nikutane na Zara najihisi mwepesi sasa. Nacheka na kutabasamu kila mara. Samahani kama nimeweza kuingilia furaha yako, lakini kweli kama unampenda Zara basi nakubidi umpe furaha yake, na furaha ya Zara ipo kwangu, alizungumza Remi na kuondoka zake. Teacher Alphonse alimtazama Remi mpaka alipoweza kupotea machoni mwake. Aligeuka nyuma na alikutana na uso wa Eric aliyekuwa akiwaza maneno aliyoweza kuyazungumza Remi. Alimpita akajifanya kama hajamuona, na hapo Eric alishtuka, na alipojaribu kumtazama Teacher Alphonse hakuweza kumuona tena. Ina maana kaenda wapi? Alijiuliza mwenyewe. Lakini Zara alikuwa chumbani kwake huku akitazama simu ya mezani iliyokuwa chumbani kwake. Nini? Aliuliza Nancy. Hamna, alijibu Zara kisha akaenda kumkumbatia. Kuna tatizo gani? Aliuliza Nancy kisha akamtembeza Zara mpaka kitandani na kumkalisha, alafu akakaa na kumweka mapajani mwake kisha akaanza kumpapasa kichwani. Nani anakutatiza mama? Au Remi? Hata sijui, alisema Zara na kuinua kichwa chake. Wewe unampenda Remi, si ndio? Hata sijui yani, ila nahisi nampenda. Leo alikupeleka wapi? Kwenye bustani moja hivi, pazuri sana, pana maua, miti na vipepeo wengi. Alikwambia nini? Anahitaji kunishika mkono wangu, alisema Zara na kuinuka kisha akaushika mkono wake. Alafu akaniuliza kama moyo wangu unaenda mbio kama kwake. Akaniuliza kama na hii shh, alisema Nancy na kumziba mdomo. Hajakwambia kuwa nakupenda? Zara alikaa kitandani kisha akatikisa kichwa ishara ya hapana. Sawa, nimekuelewa, alijibu Nancy na kumkumbatia Zara. Ila kuna ulazima wa kumuuliza kama anakupenda au la. Ina maana itakuwa nipendi? Aliuliza Zara. Kwa uzuri ulionao hakuna mwanaume atakayeacha kupenda, ila hutakiwi kuwa na mwanaume anayependa uzuri wako, bali anayependa moyo wako. Dada, aliita Zara. Abe, nataka kwenda kwa Remi. Hapana, sasa hivi ni usiku. Nitakupa mbinu za kufanya kesho ili tujue kama nakupenda au la. Zara alitikisa kichwa na Nancy alitabasamu. Palipambazuka asubuhi na alionekana kutafuta nguo zake za shule. Nachelewa eti. Mama, mama. Nini? Aliuliza Nancy. Nguo zangu za shule nimeziloweka bafuni kwangu. Kwa nini sasa? Aliuliza Zara. Nataka kujua kama Remi anakupenda au la. Kwa hiyo ndo nisiende shule? Aliuliza Zara. Ndio. Mimi siwezi kukaa siku moja sijamuona Remi. Na ndio nataka kujua kama je na Remi naye ana uwezo wa kukaa siku ngapi pasipo kuona wewe. Zara alifikiria kisha akakaa kitandani. Haya, mbona mpo katika hali hiyo? Hamwendi shule nyie? Aliuliza mama Nancy. Zara kidogo kichwa kinamuuma. Kwa hiyo nitabaki naye nyumbani. Wewe, moja niambie mami, kama vipi twende wote hospitali? Hapana, nikinywa maji kitapoa. Mbona hauna hata joto? Wewe nenda tu mama, mimi niko naye, alisema Nancy na kumtoa mama yake. Basi utampa penikirazi eh? Sawa, kazi njema. Alirudi ndani na kushusha pumzi ndefu. Hivi unawezaje kumdanganya mama kuwa naumwa na unajua kabisa kwamba ni daktari? Unajua alikuja ghafla, alafu nikakosa la kuzungumza, alijibu Nancy na kucheka pamoja na Zara.
Basi Remi alifika shule na aliitwa na headmaster wa shule. Nataka kujua jana ulienda wapi na Zara. Hata kama ni mtoto wa waziri, hupaswi kuondoka kujamlia. Hii ni shule ya serikali na sio baba yako. Hapo hapo mlango uligongwa na aliingia mwalimu Urasa. Zara hajaja shule mkuu. Sawa, alijibu mwalimu mkuu na Urasa aliondoka. Haya, jana umemfanya nini mwenzio mpaka ameshindwa kuja shule leo? Alizungumza mwalimu mkuu na hapo alikutana na macho makali ya Remi. Alijikolesha na kunyamaza na hapo hapo simu yake ikaita. Halo? Ndio bosi. Hapana, haina shida kuomba msamaha. Ndio hapa nazungumza na kijana, wala usio na taabu. Niwaache? Aliuliza kwa sauti ya mshangao na kumtazama Remi. Hapana, sio ngumu wala usijali. Sawa. Alikata simu na kuisha taratibu kabisa. Naweza nikaenda? Alitikisa kichwa na Remi alitoka nje. Hawa mawaziri wawili wananichezea mimi eh? Yaani huyu waziri Salma naye kanipigia simu ananiambia hivi hivi. Wanachezeana au wananichezea mimi? Lazima nijue sababu yao. Lazima wasinichezee mimi bwana. Basi ilipofika saa 4 kasoro mlango uligongwa wa nyumbani kwa kina Zara. Zara, aliita Nancy. Abe, kafungue mlango, mimi naandaa chai huku. Mimi bwana ndo natoka bafuni, alilalama Zara. Hakanauka anajishaua. Kwani leo taulo ndio yuko uchi? Aliuliza Nancy na kwenda mlangoni kufungua mlango. Hey, alisema Remi na macho ya Nancy alimtoka kuliko, kwani alipagawa na uzuri wa Remi. Hey, alijibu na kutabasamu. Samahani, hapa ndo nyumbani kwa kina Zara? Zara? Aliuliza Nancy kisha akajishtukia. We nani? Aliuliza Nancy. Nani huyo? Aliuliza Zara na kutoka akiwa na taulo lililokuwa juu ya mapaja yake huku kifuani kukiwa wazi na nywele zake akiwa amezifunga kwa taulo. Remi, aliita Zara na kutabasamu. Aliita Remi na kuachia hapo, kwani aliweza kuiona sehemu ambayo ilimfanya mdomo wake uwe wazi na wakati wote huo Zara alikuwa akitabasamu tu. Vipi? Aliuliza Nancy. Shem, umevutiwa na mapaja sio? Ha? Zara alishtuka na kukimbilia ndani huku Remi akibaki kutabasamu. Patamu kweli kweli. Je, nini kilichoendelea kati ya wawili? Inaonekana vyema Zara anazidi kuzama katika dimbwi la penzi na kijana Remi, wakati Remi naye katoroka shule kwenda kumwona Zara, kwa kuwa inaweza kusemekana kwamba hata naye hawezi kushinda siku moja bila kumwona Zara. Kumbuka hawa walitumwa kwenda kufanya kazi, lakini wanaifanya kazi pasipo kwamba kujua kwamba wanafanya kazi. Lakini je, Remi atakapokuja kujua kwamba Zara ndio mtu anayepaswa kumzuru na yeye amempenda kweli, ataweza kumzuru? Na je, Zara atakapojua kwamba Remi ndio kijana anayepaswa kumzuru na yeye kampenda kweli, je, ataweza kumzuru? Majibu ya utata utaendelea kuyapata katika mwendelezo wa simulizi, hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 4. Kumbuka hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Mimi Director Owen, mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, na tukutane katika sehemu ijayo kuendelea kucheki kipaji cha mwanadada huyu katika utunzi na uandishi wa riwaya.